The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Naam, mada ya leo ni roho ya ulimwengu dhidi ya roho ya Mungu. Kuna roho mbili. Uko duniani au uko ndani ya Mungu. Sahihi? Kwa hiyo neno ndilo litakalosema ukiwa ulimwenguni au uko katika roho ya Mungu. Kwa sababu neno linapaswa kufanya kila kitu, sio maoni ya mtu yeyote. Kwa sababu inasema kwamba kutokufa huja kupitia nini? Kwa Injili. Ndiyo, Yesu Kristo mwenyewe alianzisha Injili akilini mwa Paulo ili atakapotokea mara ya pili aushike sana msingi huo. Sikuweza kuja kuongea mambo mapya, ilibidi nije kuongea yale yaliyoandikwa kwenye msingi huo. Sahihi. Hebu tuangalie barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya pili. Katika mstari wa 12. Hebu isome kwa utulivu, hakuna kukimbilia hapa. Hata tukiongelea aya moja tu. Ingawa mbili au tatu zaidi huonekana kila wakati, lakini wacha tukae hapo kwa sababu nataka. Nini unadhani, unafikiria nini? Tunamtumikia Mungu kwa nini? Kwa akili? Kweli bora ufikirie. Huna budi kufanya hivyo. Itumie zoezi. Anasema na sisi. Paulo anazungumza. Si wengine, si wale wa tohara. Sasa Paulo anasema sisi tulioamini katika neema, tuliowacha msingi kabla ya msalaba. Sisi tulioiacha sheria ya Mose, sisi tulioacha yale mafundisho ya awali ya Kristo. Hatukuipokea roho ya ulimwengu, lakini roho inayotoka kwa Mungu. Kwa kusudi gani? Kunena kwa lugha, kuruka, kucheza, kubingiria sakafuni, kupiga kelele haleluya. Kusudi la kupokea roho ya Mungu ni nini? Ili tujue Mungu ametujalia nini. Hivyo ni lazima. Jifunzeni sawasawa na Injili ambayo ndiyo mliopewa. Sasa unaona roho ngapi hapo? Ngapi? Je, si kweli kwamba inasema hapo roho ya ulimwengu au roho ya nani? Roho mbili. Kwa hivyo wazo ni kujua uko ndani yako. Sasa roho ya ulimwengu hainywi kileo au karamu. Hapana, hapo anazungumza kitu kingine kwa sababu hiyo ina muktadha. Na muktadha wa hiyo ni sura ya kwanza, mtume anaposema kwamba kwa sheria ya Musa hakuna mtu aliyemjua Mungu, ilimpendeza Mungu atuokoe kwa upumbavu wa kuhubiri. Kwa hiyo roho ya ulimwengu ni sheria. Injili ya tohara. Injili hiyo Musa alileta na kwamba hakuna mtu angeweza kutimiza. Sayansi ya uongo ile uliotaja. Kwa hiyo ni kusema hapo kwamba roho ya ulimwengu inakuja ili isikujulishe kile ambacho Mungu amekupa bali kukukataza. Anakuja kukuita mwenye dhambi. Inakuja kukuambia kuwa shetani anakuchunga. Anakuja kukuambia kwamba unapaswa kubatizwa. Unabudi kufanya hivi, kila kitu ambacho Yesu wa Nazareti alifanya huna budi kukifanya. Sasa Mungu amekupa nini? Angalia, Waibrania wanasema kwamba kwa toleo moja alifanya roho yako kuwa kamilifu. Sawa, ushahidi wa kwanza. Hey, Waibrania 12:14 inasema kwamba alikuokoa. Alikuweka huru kutoka kwa kifo, alikuweka huru kutoka kwa nguvu za shetani. Alimharibu shetani ili akupe, ili ujue kwamba shetani hakuchungi. Kweli sio lazima uifanye tena, sio lazima uifanyie kazi hiyo. Je, ujue alikupa nini? Anakuambia kwamba aliondoa kifo. Ina maana kwamba sitakufa. Sitakufa na hata kama ningekufa kimwili. Hebu tutoe mfano kwamba mtu aliyebarikiwa huko nje anakufa kimwili. Hatakufa kwa kweli, atalala tu mabadiliko yanapokuja. Ingawa wengi wetu hatutakufa kimwili kwa sababu mabadiliko yanakuja.
Sasa jinsi ya kutambua roho ya ulimwengu. Vema, unaenda kwenye kanisa lolote pale na unaona mara moja. Kuna makatazo. Katika kanisa hili hawali nyama siku ya Ijumaa. Katika kanisa hili huvai hivyo. Katika kanisa hili unapaswa kubatizwa, unapaswa kuwa na ubatizo wa aina yoyote. Inabidi ufanye hivi na vile. Kweli, na kisha orodha ya roho ya ulimwengu huanza. Lakini kwa nini tunajua kwamba roho ya ulimwengu iko katika dini za leo? Naam, kwa sababu dini hizi zinajitambulisha sawasawa na mambo yaliyo ulimwenguni. Injili ya Musa haikuwa roho iliyompendeza Mungu. Tazama, nabii anasema, niliwapa sheria ili wasiweze kuzishika. Musa, sheria ya Musa haikuwa moyo wa Mungu kamwe. Anasema niliwapa ili wasiweze kutimiza, kuwavunja na kutangaza uovu. Kwa hiyo hiyo ndiyo roho ya ulimwengu, roho ya Musa. Mkataba huo ulikuwa na kasoro, ulikuwa na kasoro. Kwa hiyo basi akakuleteni agano lililo bora zaidi. Kisha roho ya ulimwengu na roho ya Mungu ni roho mbili. Kama vile kuna mitume wawili, utume wa mitume 11 na utume wa Paulo. Kuna Yesu wawili. Yesu wa Nazareti, Yesu aliyefufuka, madhihirisho mawili. Hekima mbili, ile ya dunia na hekima iliyokusudiwa. Kila kitu katika kesi hiyo ni mbili. Ni njia sawa. Kuna injili mbili, ile ya tohara na ile ya kutotahiriwa. Kwa hiyo tunapaswa kujijenga na roho ya kweli ya Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kama hamna roho wa Mungu ambayo ni Injili, ambayo Paulo anaeleza, hiyo ndiyo roho ya kweli. Kisha hutaenda kumwona Bwana. Kwa nini unaweza kumwona Bwana na kujua kwamba yuko hapa? Kwa sababu una roho inayomtambulisha huyo Bwana. Vinginevyo usingeiona. Ndiyo maana unaona wengine hawaoni. Wanasema, Bwana alikujaje? Iko wapi? Hawawezi kuiona. Sasa na tuangalie waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 11 mstari wa 4 ili kubainisha kile tunachozungumzia. Barua ya pili kwa Wakorintho. Ukijisalimisha kwa Roho wa Mungu leo, basi mara moja unapita kutoka utukufu mmoja hadi mwingine na mara unamwona Bwana katika sekunde chache. Je, huoni kwamba ikiwa una roho ya ulimwengu, hiyo ina pazia? Ukiingia katika roho ya Mungu, wanaondoa pazia lako na unaona vizuri. Itazame hapo. Paulo alikuwa anazungumza kuhusu hilo. Ni mmoja tu aliyezungumza juu yake. Kwa maana mtu akija kumhubiria mwingine hayo tuliyokuambia. Je, kulikuwa na Yesu mwingine? Bila shaka Yesu kabla ya msalaba na Yesu baada ya msalaba. Kwa hivyo kwa nini Paulo alilazimika kusema ikiwa mtu atakuja akihubiri Yesu mwingine? Kama ningekuwepo ningemwambia, halo Pablo, lakini ni yupi? Mwingine? Kuna mwingine? Vema, yule kabla ya msalaba alikuwa Myahudi. Yeye baada ya msalaba ni Mungu mwenyewe aliyefufuka, yeye si Myahudi tena au mataifa. Namaanisha Paulo anaposema mtu akija akihubiri Yesu mwingine. Nadhani wale mitume 11 walisema, hapana, subiri, kuna moja ambaye tulishiriki naye, tulitembea pamoja naye na kumwona kwa miaka 3 hapa Yerusalemu. Lakini anasema sio hivyo. Hiyo sio kesi tena. Baada ya kufufuliwa sasa yeye ni Yesu mwingine. Ah, kwa hiyo huyo ndiye Yesu mwingine. Huyo ndiye ambaye wewe na mimi tunayemtumikia. Sasa Yesu anafanya nini Roma? Kanisa Katoliki hutumikia. Naam, bado wanaweka wakfu maandamano hayo kwa nani? Unawaona? Je, wainjilisti na Wapentekoste wanatumikia nini Yesu? Wote. Siwezi kukosa yoyote hapa. Wasikie wakiomba kwa jina la Yesu wa Nazareti na kukemea. Wanakuambia wazi wako na mtu huyo mwingine. Sasa Paulo anazungumza juu ya mwingine. Kwa nini makanisa mengine huosha miguu? Sherehekea. Naam, huo ni Uyahudi, huyo ni Yesu mwingine. Si ile ile ambayo Paulo anazungumzia. Tafadhali nipe aya iliyotangulia. Hilo sijalimaliza. Asante mhandisi wa yeyote aliyeketi hapo. Anasema ikiwa mtu atakuja. Anaposema wengine walikuwa mitume. Ikiwa huelewi hilo haupiti. Baki katika dini. Kama huelewi hilo, hatuwezi kuendelea kuzungumza na wewe.
Pablo, yule aliyekuwa akimkimbiza, yule aliyekufuru ambaye sasa anakukutana na yule aliyefufuka. Na inaonekana kwake katika njia ya kwenda Damasko. Akasema, Bwana, wewe ni nani? Naye akamwambia, mimi ni Bwana. Kama, lakini je, wewe si Yesu wa Nazareti? Kwa hiyo nilikuwa Yesu wa Nazareti, lakini kwa kushinda kifo, mwili wangu unatukuzwa. Na kwa hivyo sasa mimi ni Mungu. Oh. Namaanisha hiyo habari, Pablo. Niliingia kwenye pazia. Lakini wakati wa kubadilisha pazia, ni kama wewe tu. Wanapokubadilisha huwezi kusema mimi ni Puerto Rican au mimi ni Colombia. Huwezi kusema ninatoka Colombia. Kutoka wapi? Wakati mwili wako unabadilika kwa njia sawa na ambayo Yesu alibadilika, pia utabadilisha utambulisho wako. Ndivyo ilivyo. Zaidi ya hayo, hata adui zetu wainjilisti wanasema hivyo. Unajua wanasema nini? Mimi ni raia wa mbinguni. Mimi ni raia wa mbinguni, lakini bado wako pamoja na Yesu wa Nazareti. Hapana. Alipotokea na kumwambia Paulo, mimi ni Bwana. Kisha akaanguka. Hebu wazia, akawa kipofu. Alisema, wow, hii ni nini? Nikija kumfukuza. Lakini aliniambia ni Adonai. Je, yeye si mwana wa Mungu? Hapana, hapana. Mwana ni pazia. Aliye ndani ni Mungu. Na kwa hiyo sasa yule aliyekuwa ndani akibadilisha mwili ni Mungu mwenyewe. Na anaonekana kwa Pablo. Na kisha hapo anaonekana mara kadhaa kwa Pablo. Kwa hiyo Paulo anaelewa na kusema, yaani, ili nisiwahubirie mbele ya msalaba. Akamwambia Paulo, ukinihubiri mbele ya msalaba, huo ni udhihirisho mwingine. Kwa hiyo utawaingiza katika dini ya Kiyahudi ambako nilikutoa. Kwa sababu Paulo mwenyewe alikuwa katika dini ya Kiyahudi. Zaidi ya hayo, na anasema vitu ambavyo vilikuwa vya thamani kwangu sasa ninaviona kuwa takataka. Kwa hivyo kile unachokiona kuwa takataka, ukinihubiria kabla ya msalaba kama Yesu wa Nazareti, unaziweka kwenye takataka ulizokuwamo. Kwa hivyo sasa zingatia vizuri, angalia huko. Mtu akija akihubiri Yesu mwingine kuliko yule tuliyewahubiri. Sasa tazama, au ukipokea, je? Mada ya leo ni nini? Roho mbili. Kwa nini anasema mkipokea roho nyingine? Hapo anajaribu kusema ukipokea mafundisho mengine. Hapo haongelei mizimu. Hapo anazungumzia roho ya kufundisha. Kwa sababu ama una roho ya Mungu au una roho ya ulimwengu. Kwa hiyo Paulo hapo anaanza kuzitambulisha hizo roho mbili. Naye asema mtu akija akihubiri Yesu mwingine anayewakilisha roho ya ulimwengu, kwa sababu alikuja kutimiza sheria. Alitimiza roho hiyo ya ulimwengu. Na wakamuua. Kwa sababu hiyo inaua. Je, walioko kwenye sheria wanaishiaje? Wafu. Kwa sababu huduma ya kifo. Je, haisemi kwamba huduma ya Musa ilikuwa huduma ya kifo? Kwa hiyo Paulo alikuwa mtetezi wa kile ninachohubiri leo. Ndiyo maana walimuita Paulo mpinga Kristo. Juan 1 hakuweza kustahimili. Juan ambaye aliegemea mkono wake kutoka hapo begani mwake. Hiyo alipomwona Pablo alijisikia vibaya mwanzoni. Ndiyo maana anasema jihadharini, maana kuna wapinga Kristo huko nje wanamhubiri Yesu mwingine. Kwa sababu Paulo alizungumza hivyo. Halo, lakini vipi? Tunajua kwamba kuna Yesu mmoja tu. Lakini anasema hapana. Kuna madhihirisho mawili yake, Myahudi na kisha baada ya kufufuka, kwamba wao ni roho mbili. Moja inawakilisha ile ya Musa na nyingine inawakilisha ile ya Paulo. Sasa angalia anachosema, au mwingine, Injili. Kwa sababu hao Yesu wawili na hizo roho mbili zinawakilisha Injili mbili za Wagalatia 2:7, ambayo ni Injili ya kutahiriwa na kutotahiriwa. Na tazama anachosema. Au injili nyingine tofauti na ile uliyoikubali, unaivumilia vizuri. Na tazama anachosema baadaye, angalia wakosaji hapo. Katika aya inayofuata. Nami nafikiri kwamba sikuwa duni kwa mitume hao wakuu. Aliwatambulisha. Ni nani aliyemhubiri Yesu mwingine? Nani alihubiri roho nyingine? Nani alihubiri injili nyingine? Mitume wakuu.
Kwa sababu walikuwa wakubwa katika kipengele ambacho walijitambulisha. Paulo alionekana kama mtoa mimba. Je, unajua kitoa mimba ni nini? Mimi niliye mdogo kabisa miongoni mwa mitume nilionekana hivyo. Lakini basi alifanya hivi. Tazama, lakini nimefanya zaidi ya wote. Wagalatia 2:7 kwa sababu ya ziara. Najua kwamba unajua kwa moyo Wagalatia 2:7. Lakini inatupasa kuendelea kusoma jambo lile lile kwa sababu tuna injili moja tu. Kuna nyaraka 14 na ni sawa, hazibadiliki. Huwezi kuongeza waraka mwingine kwao, isipokuwa ni ile nitakayoigundua baadaye. Katika kufunga. Angalia, kinyume chake, walipoona kwamba injili imekabidhiwa kwangu ya nini? Paulo anaandika kama Petro moja kuhusu nini? Kuna injili ngapi? Mbili. Na ni nini kinachowakilisha roho ya ulimwengu huko? Ile kuhusu tohara, na ni ipi inayowakilisha roho ya Mungu? Yule wa kutotahiriwa. Na wewe uko katika roho gani? Ikiwa uko katika roho hiyo, unaweza kumwona Bwana. Unaiona kama hii rahisi. Kwa sababu injili hiyo inaondoa pazia ili wewe uone. Tutakuwa tumesimama. Unataka nini kingine? Mwambie mtu aliye karibu nawe, mimi ninatoka kwa roho ya Mungu, acha roho ya ulimwengu. Haya, Paulo anasema kwamba usipopokea injili kutoka kwake, wewe ni muumini wa Mungu ambaye anaamini bure. Kuamini bure ni nini? Unaenda safari, na ukifika mahali hapo, unaenda kwa madhumuni ya kutembelea mtu au unaenda kwenye mgahawa, lakini ukifika umefungwa. Nini kilitokea kwa safari? Ilikuwa ni safari bure. Naam, wewe ni nini? Muumini wa Mungu. Naam, ikiwa huamini katika roho hii, katika namna hii ya mafundisho, katika injili ambayo Paulo aliacha kuandika, wewe ni mwamini mzuri, lakini bure. Uliamini bure, haina matunda. Lo, na unajenga kwa mbao, nyasi na makapi. Na wanapotia moto, tazama, hata majivu hayabaki. Na ikiwa umeokolewa kama kwa moto, hutaki kuokolewa hivyo kwa moto. Unataka kuokolewa na zawadi. Usipoteze muda wako uliyebarikiwa. Ninawapenda. Baba Abba. Salamu kwa mataifa. Nakupenda sana. Ubarikiwe.